Kilea ndio aloleta Masai akawaleta kawajaza. Pampi siku nakata mkutano mkuu akasema si Dondo, nyinyi kama nani? Mimi ndio aliwatani, ndio alosema aliwatani. Ndio aliwatani hao. Shughuli kaja yule Masai sema bwana mimi nataka eneo lako ni kodi, wakae ng'ombe pale. Ah, mimi sio hilo. Na nimewachunguza, ushahidi wangu umetosha. Nimekwenda nao maeneo yao, wakaniona mimi mwenzi wao, nimefanya kazi niliyotumwa nishaifanya. Wanajua tu kwa sababu ya kusoma na kama mbumbumbu, mimi mbumbumbu bwana. Kwa hiyo nimemaliza Mheshimiwa DC.
Asante, tunakushukuru.
Mimi sina aibu na sisemi ng'ombe wao umeleta wewe, sio. Wewe ni waziri wa serikali wala hujui ng'ombe wako nani huko Kandolo, wajui wako Mlundo. Taarifa utaletewa na viongozi wa chini. Sisi siku ya mkutano ambao tunafanya Mheshimiwa Diwani juzi tu hapa, sio muda mrefu. Tizama jambo la kushangaza linginewe. Tunafanya mkutano wa kwanza ng'ombe hatuwataki. Siku tunafanya mkutano Mheshimiwa Diwani hapa, inatolewa barua na kutoka ng'ombe Mvomero, yuko Masai mmoja yule pale. Wamevamia katika eneo langu kule, wametoka Mvomero, Ndaula huko. Wako ng'ombe Mlindi, mwenye yule pale. Akasema kanunua eka 8. Kuna ng'ombe ameletwa, serikali ya kijiji ndio imetoa barua, kijiji cha Dondo. Yule Masai yule pale yule, maana mimi unajua kuna watu wengine wana aibu. Kuna heka 8 zimenunuliwa, ng'ombe wamekuja chini ya 100 kwa wilaya. Wako katika eneo langu Mlindi, na akanambia bwana mimi nataka eneo lako ninunue heka 500,000, nikamwambia mimi siuzi. Lakini kuna ng'ombe wamevamia kule kwenye shamba la mkuu wa mkoa wa Ndengenye. Kweli naisimamia mimi nikawafukuza, mimi ndio mwenye shamba. Nikapigwa mkuki. Umeelewa bana? Tatizo kubwa lazima nikwambieni. Na hatusemi kwa sababu eti Chama cha Mapinduzi ndio kimeshinda ushindi tufichane. Kuchagua viongozi wa vijiji ambayo kwa maslahi yao, maana sasa ikifika kwa maslahi yao. Tuli Mheshimiwa Waziri, unajua kabisa mimi nimekaa na polisi kwa muda mrefu. Unaweza kunikuta mimi naungana na wewe kaniona kama vile mimi mwenzio, lakini nakuchunguza nini ulichofanya. Na nimefanya kazi hiyo sana na wenzangu wao. Na mpaka manufaa yao ninayochukua najua. Lakini wakaniona mimi mwenzi wao, tunapatana tunafanyaje, kanijua mimi mwenzi wao katika kambi ambayo hapa kuna mtu mmoja hivi usalama wa taifa mmoja kanunua eneo lake vile vile hapa. Hapa Bula Kubwa. Sio eneo langu. Ila mimi nasimamia tu yale maeneo. Siwezi mimi nikapigwa mikuki nikamwambia nyewe ng'ombe ondoka. Sasa nikwambie Mheshimiwa Waziri, mimi kwanza propaganda ya kisiasa kusema kama alivyosema mwenzangu hapa. Tuseme ng'ombe umeleta wewe si kweli. Ehe, na kule Mponga taifa nzima wilaya mzima. Sasa nimseme Mheshimiwa DC, tukitaka kuleta hawa wafugaji ambao wanakaa, maana bahati nzuri juzi mimi mwenyewe kosho zangu zimekuwa sasa hivi wala tu. Na mimi kwa ajili juzi tumekuta watu na kamato wameshaua si Mlogoro, mimi kuwafuata wale siwezi. Kuwafuata wale mimi siwezi. Na hakuna DC kiongozi wote wa kisiasa wa juu wa wilaya aka mimi mkuu wa kituo shahidi mpaka jana nimekwenda na kamishna Bukombe. Bukombe ng'ombe ameingia katika shamba lake, akaenda kwa OCD, akamwambia kesho waziri anakuja. Unaweta ng'ombe, tunakataza ng'ombe, ng'ombe wanatoka Mvomero huko, Mvomero nyuma kabisa huko. Ng'ombe wako Mlindi hapo. Tunaondoaje ng'ombe? Serikali ya kijiji inasema ng'ombe wawepo, watu wachache. Sisi tunasema ng'ombe DC tuwaondoe. Mtu anaandikiwa kibali kabisa, toa ng'ombe huko, maana hawezi kufika na gari mpaka anafika hapa ng'ombe. Maana huyu yeye kamficha kwa sababu ndugu yake, mimi si ndugu yangu. Mimi kwenye maisha bana si ndugu yangu. Mimi kimo changu matikiti naona shamba madude. Sasa hizi ng'ombe wako kwa mkoa Malima hapo. Washaingia nyanya zangu zote zimeliwa jana. Sasa mimi niseme Mheshimiwa DC, mimi nakufahamu kwa sababu ni mtu mmekusimamia haki na kunisimamia ukweli. Na Mheshimiwa mbunge, sisi ndio tuliosema uje. Watu wanataka kuunda tume, tume ya nini? Ng'ombe wako wala tunaunda tume ya nini? Maana tuunde tume kumuita mbunge. Mbunge tumemchagua sisi, tumuite na sisi tumkushukuru kile chetu tumekisikia. Mheshimiwa, usipate tabu kwa wananchi. Tatizo kama alivyosema rafiki yangu huyu, tatizo liko chini hapa hapa. Na nikwambie Wamasai wamejazana hapo hapo. Kuna mama yangu mwana mwema hapa amechuliwa mpaka kunde zake juzi, huyu hapa mama yangu huyu. Wamejazana kama wako Seluya. Kuna vibanda hapo hapo bora kubwa, sio mchezo. Mheshimiwa Waziri tu, kwa sababu ndio waziri wa serikali, sisi hatuna ubishi kwa hilo, na wewe ndio DC. Watu tutafute nchawi. Kutajana tajana sana, tumesema hivi, tatizo Tusake kioo, manake tanganga kenyewe na kufanya hivi kikiwa kizito kuna jini. Jini tumeanza katika kijiji vijiji. Kama nataka kuwashughulikia Mheshimiwa DC, janga liko hapa kijijini. Wamekuja ng'ombe kutoka Morogoro na kujaje kufika Mlindi? Mheshimiwa Waziri, mwaleta yao. Wao ndio watu wa barua. Sasa kama nataka kushughulikia sasa dini nao, mtoto barua, tuhangaike nao, mwafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria.